But of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, by the way, ukiniangalia kihood changu hichi hapa nimevalishwa na Sharobaro Instagram. So tuna maduka mawili. Duka la kwanza lipo Sinza Mall, lakini duka la pili liko Magomeni Kanisani. Ukienda tu pale, ukifika kuna kituo cha mwendokasi, ukiangalia mkono wa kulia utakuta duka kubwa limeandikwa Sharobaro wa Instagram. So ingia mule ndani, mwambie bana, mimi nahitaji kihudi fulani hivi kama alichovaa Kendrick kwenye interview na Msukuma. So utapewa kwa bei rahisi sana. Na ukizingatia this time around tupo katika msimu wa sikukuu. Hivi ni sikukuu, ni sukukuu, sikukuu, sukukuu, Msukuma.
Siku kuu, yani siku kuu.
Siku alafu kuu. Bana, leo kwenye exclusive interview tuko na moja ya kinyozi bora kabisa hapa Tanzania ambaye anafanya kazi na wasanii tofauti tofauti. So wasanii tu, pia hata wachezaji. Kuna moja kati ya picha ambayo iliwahi kuvuja, Pacome anapakwa bleach kipindi kabisa anapakwa. Ni Msukuma ambaye alifanya hivyo, lakini pia kuna picha nyingi sana za Harmonize tunaona akiwa na look tofauti tofauti. Bana, hizi kazi zote zinafanywa na Msukuma. Sasa leo tuko naye. Kuna story nyingi sana kwa mtaani tunaambiwa, oh, wasanii, oh, wachezaji wananyolewa bei tofauti na sisi. Sasa si hatujui chochote, afu Msukuma yeye ndo ataenda kutuambia kila kitu. Mzee wangu vipi?
Safi kama shwari.
Kama kaa shwari bana, sikukuu vipi mwanangu?
Sikukuu bwana, tumesherehekea, tunamshukuru Mungu, tuko safi. Tuko sawa, tunamshukuru Mungu bwana.
Kuna baadhi ya watu wanasema misimu ya sikukuu wateja wanakuwaga wengi sana tofauti na siku za kawaida. Hicho kitu mimi sije uki experience binafsi. Ni kweli kwa hivyo?
Actually ndio, lakini sio sikukuu zote. Sikukuu zote tofautiana, alafu kwa kipindi hiki mimi nimeona watu wengi sio wamesafiri sana. Kwa so actually ni wengi lakini sio kihivyo yani.
Obviously si mtu anatakiwa anyoe kila siku.
Ya, lakini kuna watu nao wanasubiria sikukuu wenyewe, ndugu yangu wapendeze, si unajua.
Kwa kuna baadhi ya watu kupendeza hadi
Sikukuu kuna watu wale kuvaa nguo hadi sikukuu, kwa hiyo vitu vya kawaida vipo.
bana, kuna watu wengi sana wanakufahamu Msukuma. Wanajua the way jinsi ambavyo wanafanya kazi kwa ubora.
Sasa
Kuna ambao pia labda pengine leo ni kwa mara ya kwanza wanakuona. First introduction kidogo, Msukuma ni nani?
mimi naitwa Msukuma Cutting TZ, nafanya kazi ya hairstyle, ya cutting, nini, kunyoa kala zote. Kwa ukinihitaji bwana, mimi napatikana kwenye mpakani hapa. Kwenye Instagram yangu hiyo natumia Msukuma Cutting TZ, kwa ukisearch hapo utaipata, utapiga simu, utafika, nitakuhudumia.
Hivi mnafanya hadi delivery?
Tunafanya na mikoani tunatuma kabisa.
Sasa mikoani unatuma kwa staili gani?
Sasa si mtu akihitaji huduma, unajua kile mtu akifika dau, usiende kumhudumia kokote.
Sawa, na labda changamoto zipi ambazo hasa mara nyingi mnakutana nazo ukiwa mnafanya delivery?
Changamoto zipo bwana, changamoto zipo. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa mteja actually. Unajua kuhudumiana nyumbani na saluni ni vitu tofauti. Kwa hiyo pengine na umeenda usiku, mazingira mwanga wake ni hafifu nyumbani kwake, kwa hiyo yeah, changamoto zipo.
Okay. Hicho hujawahi kwenda mteja anakupigia simu, unafika kwenye mazingira yake afu simu labda inakuwa haipokelewi?
Yeah, zipo actually, nakutana nazo kwambia sorry, niko hapa sina woga, nafanyaje? Zipo changamoto kila sehemu zipo mzee wangu.
Bana, tukisema tuzungumzie direct kabisa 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 kitu kilichotuleta hapa kwako sisi tukijue ni hivi karibuni mmoja kati ya mchezaji pendwa kabisa wa klabu ya Young Africans, Pacome Zouzoua, kuna style fulani vya nywele alinyoa na kapaka kibleach fulani, ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. By that time wakati mimi naona nika ai, kumekafanya Msukuma bana, hii noma. Tunataka tuanzie hapo. Wewe Pacome ulikutana naye vipi? Sababu Kiswahili by the way pia Amosi afahamu.
Actually kwa kama kuna wateja wangu wanakuja kunyoa hapa, kwa ni actually mtu ambaye anafahamiana nao. Kwa hiyo ni link naye. Aka hiyo hajui Kiswahili ndio. Mimi nikaa na chat naye Kifaransa, kwa hiyo chat Kifaransa akanielekeza.
Wewe unajua Kifaransa?
Najua Kifaransa, si lugha tu kujifunza.
Mzee wangu Kifaransa kipo? Bonjour.
Comment ça va? Ça va bien.
Ah, basi hawa, eh?
Unaona bana. Kwa hiyo akanielekeza, tukaenda mpaka pale anakoishi kwenye apartment, nakaa tu hapo Mikocheni.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo tumeenda pale, ni mtu ambaye jamaa fulani mcheshi sana, chwali yuko poa sana.
Baada ya hapo.
Mtu akaniambia nataka kufanya hivi hivi na hivi, okay sawa basi nikafanya kilichonipeleka, basi kanilipa hela yangu fresh, nikaondoka.
Okay. Kwa kuanzia hapo ndo mkaanza kufanya kazi rasmi.
Yes, yeah. Toka hapo sasa ananicheki, basi bana nataka kunyoa fresh. Ni mtu poa poa sana, yani ni katika wateja wangu mmoja nikutana nao mimi, actually ni mtu ambaye wa tofauti sana.
Kuna siku kuna sehemu nilipita nikawa nasikia watu wanabishana. Wanasema hawa vinyozi wanawanyoa kina Pacome wanawatoza pesa nyingi sana tofauti na wanavyonyoa watu wa kawaida. So far unaweza ukatutajia labda kiasi ambacho jamaa alikulipa for the first time?
No, kiasi actually kumfuata mtu, unajua unapomfuata mtu kwamba unatumia muda wako, utatumia usafiri. So huwezi kumchaji bei sawa sana ya ofisini. Actually kanipa tu hela nzuri actually, siwezi kusema ni shilingi ngapi, lakini kanipa tu hela.
Ni tofauti na ambayo nikija mimi kulipa.
Actually yes, kwa sababu umemfuata mtu, maana kwamba umempelekea huduma nyumbani. Unaona, kwa hiyo lazima uweke cost zako za kuenda, muda wako. Yeah.
Cost ya kawaida ni bei gani? Kwa mfano kama mimi tu nataka kunyoa.
Kwa mtu kama baba ya kunyoa ni bei tu za kawaida, kunyoa na black ni shilingi 20,000, 15,000, bei za Kitanzania
Okay. Yaani kunyoa tu na black.
mtu ambazo bei ambayo ndo ana, yani zinaenda kwa package, sisi tunanyoa kulingana na package.
Kufanya kazi na watu wanaopendwa, tuseme labda mastaa tofauti tofauti wa muziki labda na wacheza mpira. Kuna value gani ambayo wewe umeipata?
Actually value ipo kwa sababu kuna watu wanakuamini zaidi, trust kwamba kama fulani kafanya kwa huyu hapa, basi mimi mwenyewe naweza nikaenda nikafanyia vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri, value inakuwa kubwa actually, thamani yako inaongezeka. Kwa hiyo na trust inakuwa ni kubwa. Yeah.
Changamoto ambazo unazipata kufanya kazi na hawa watu ni zipi?
Changamoto bana ni zile mtu anaku sio wote lakini anakuhitaji muda, yeye anahisi tu wewe labda umekaa huna kazi unasubiria simu yake.
Okay.
Hiyo ndio changamoto. Kwa anakupigia simu bwana, njoo saa hizi. Kwa hiyo ndio changamoto kwa na mimi pia na shughuli zangu, ukitoa nje kwamba mimi naenda kumhudumia huyo mtu. Kwa hiyo ndio changamoto, kama mtu anakuhitaji muda wote anaotaka yeye. Sababu pia mimi nafanya biashara na watu wengine. Yeah.
Watu wengi tuna watu kama kina Pacome tunaona kwenye TV tu. Kama huna namna yote ya kulink up nao, kuzungumza nao na nini, kama shabiki inakuwa ni ngumu sana kukutana naye. Some of stories wanasema mchezaji fulani ana tabia fulani, let's say labda Pacome ni mtu aina fulani. So ni mtu ambaye umekaa naye kidogo tu, labda umemsoma ni mtu ambaye anapenda nini na vitu gani labda hapendi
Yaani ni mtu fulani tu, ni mshikaji actually kwa jamaa very charming, ni mtu ambaye yani kwanza siku moja nilimkuta anaangalia clip zake mwenyewe anacheka. Yaani haelewi Kiswahili. Anacheka. Anaposikia mtangazaji anatangaza, yeye anacheka, haelewi anaongea nini. Lakini ni mtu fulani ambaye ni poa sana. Mimi first day nimefika kwake, ni mtu ambaye nimefika. Yaani unajua unaenda kwa mtu hakuchukulii kama wewe umeenda kufanya kazi naye.
kufanya kazi. Okay.
Yaani kama mgeni, vipi bwana unakunywa nini? Nikaletea vinywaji pale tumekunywa. Safi kabisa. Umeona? Kwa hiyo ni very charming. Kila nikiendaga kwake mimi lazima ni bwana unakunywa nini? Anamuita mtu pale anamwagizia vinywaji. Siku moja nimeenda nimemkuta Yaoya yule.
Yao yao.
Nimemkuta pale. Nimeingia tu bwana fresh, kaniletea juice pale nimekunywa. Kwa hiyo ni watu fulani ambao ni wana upendo sana, ni tofauti na watu wengi. Actually tofauti na Watanzania wengine tuseme. Yaani unajua shida ya Watanzania wengi, tukishakuwa mtu labda una nafasi kwenye jamii umekuwa mkubwa. Ukimwona mtu unamchukulia tu kwamba sababu labda ni mtu fulani huyu, lakini kila mtu ana mchango kwenye jamii yake, kwenye maisha ya mtu yoyote, kwa sababu unayo umehitaji huduma yake hiyo.
Umeona? Kwa hiyo ni mtu fulani jamaa very charming, yani hata ukutana naye huwezi kujua kama ni mtu ambaye hana ustaa ule wa kusema ni mvimbaji.
Kwa haraka haraka uliangalia nini Pacome hapendi? Kwa haraka haraka tu, hata watu ambao wanaishi nao kwenye mazingira yake, unaona ni kitu gani labda pengine mshikaji yake?
Mimi sijui kwa upande huo sijaona. Yaani sijaona tu. Ni mtu, yaani mimi tu ni mcheshi. Sasa sijagundua hicho anachopenda, lakini nimeona mimi tu mtu ni mcheshi tu bwana.
Wewe shabiki wa timu gani?
Tanzania.
Tanzania kuna timu nyingi hapa.
Taifa Stars.
Kuna Azam, kuna Yanga, kuna timu nyingi.
As Tanzania, Taifa Stars. Actually mimi napenda, yaani napenda timu inayocheza vizuri, ikishinda mimi nafurahia. Kwa hiyo
Hakunaga msukuma mtu wa hivyo.
habari niseme na Uyanga ndani yake.
Una Yanga ndani yake. Unahisi wewe kuwa na upande fulani ukajionyesha kabisa kwamba mimi ni labda ni shabiki wa Simba, kuna namna yote unahisi unaweza ukapoteza wateja?
Yeah, of course, kwa sababu ni biashara ina interact na watu wengi, watu tofauti tofauti. Kuna washabiki wa Azam, kuna washabiki wa Yanga, kuna washabiki wa Simba wanakuja kunyoa hapa wa Yanga. Sasa sitaki kuwagawa matabaka mimi nikaonekana nani, lakini ninajua timu ninayoipenda mimi, ninajua yangu moyoni kwangu mwenyewe, kwa hiyo hivyo.
Okay. Sawa bana Msukuma, mimi nakumbuka kama miaka miwili si ni mitatu if I'm not mistaken, utanikumbusha. Kuna kipindi ulikuwa karibu sana na Harmonize. Karibu mno mno. Nakumbuka kuna show moja hivi tuliwahi kufanyaga Tabata shule. Kuna picha fulani hivi zilitembea sana mitandao ya kijamii. Baada ya muda tukaona ule ukaribu na Harmonize ukawa kama umepungua, sijui ndo ukawa umeisha. What's happened? Na kuna story pia nilikuwa nasikia bwana Msukuma kapunguzwa mambo yake kafunguzwa, sasa hivi Harmonize anafanya kazi na mtu mwingine. What's happened?
Hamna mzee wangu, no. Unajua Harmonize mwanzoni tulikuwa tunafanya kazi kama hivyo, lakini mwisho wa siku sasa imefika tumekuwa more than nini sijui zaidi ya ndugu, zaidi ya kazi.
Zaidi ya marafiki.
Kwa hiyo yani swala si la kupiga picha si na nini, ni swala la kawaida. Unajua mtu kisha, unajua kuna mtu unakuwa naye mwanzoni, lakini mtu mkishaishi mmekuwa pamoja.
Okay.
Unaona? Ni hata leo ukichukua wewe mwenyewe umepata labda mwanamke mpya, utapiga naye picha, utafanyaje? Unaona? Lakini mwisho wa siku kadri siku zinavyozidi kuishi mtazoeana, mna nini, mnakuwa hivyo, tumeshakuwa like family, yani familia kabisa, kwa maana fresh tunafanya kazi. Na juzi ilikuwa tarehe 20 na I think tarehe 24 nilikuwa kwake. 24, 23. Yeah. Kwa hiyo sio kila siku tunapiga picha tu, na mimi tunafanya kazi, mtu anilipa langu, basi maisha yanaendelea. Yeah.
Ule ukaribu ambao tulikuwa tunaona zamani na sasa hivi uko vile vile, hakuna kile chochote.
Ukaribu unachofanya watu tupige picha, kuna matukio maalum. Tumeenda labda kwenye nini, kuna yachi, tuna nini, kuna show. Hasa tuwezi kila siku tunaenda nyumbani tunapiga picha zile zile. Zingine kuna sababu ya kupiga picha, unaona, kulingana na matukio tofauti tofauti, lakini mimi naenda pale kila siku. Na miaka zaidi 4 mpaka leo tunafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo kila siku naenda pale pale nyumbani kwake. Kwa hiyo sioni kipi ambacho nenda nikapiga picha, kwa sababu mtu ambaye nafanya naye kazi siku zote. Kama kuna tukio kweli, kuna show nini, muhimu kupiga picha. Yeah, lakini sioni haja ya kupiga picha lakini mtu ambaye nafanya naye kazi hivyo.
Hivi unaweza ukashare best moment ambayo labda pengine iliwahi kukukuta, labda mlikubaliana bwana, mimi nataka uninyoe hivi, lakini sasa kwenye kunyoa kwenye kibinadamu ukafanya tofauti, na nataka kujua reaction yake ilikuwaje.
Actually Konde ni mtu ambaye ilishai kutokea. Ilitokea. Kwa ni mtu ambaye actually akikwambia bwana anaisha pale pale basi.
Ila Harmonize alikwambia pale pale bwana.
Anakwambia mbona mnizingume ni wewe ni mtoa ndevu zote hizi kwa hiyo ni mtu ambaye ana react hapo hapo afu anasahau, yani maisha yanaendelea. Anajua ni binadamu siku unateleza, okay. Sio kila siku uko sawa.
Tayari umeonekana ukifanya kazi na watu wakubwa, watu wenye majina. Kuna muda hiyo hali inaogopesha watu wa kawaida, wanajua Nikienda pale ile saluni kama ananyoa Pacome, kama ile saluni ananyoa Harmonize, itakuwa too expensive. Watu wanaogopa kuja. Kuna namna yote unafanya kuwaaminisha watu bwana, sisi bei zetu bwana ni zile zile.
Actually, unajua bei zetu zile za Kitanzania tu, zile zile za Kitanzania, kwa watu hata wasiogope. Waje tu wapate huduma. Unacheki tu simu unatumia bei, wala sio bei kubwa, zile zile za Kitanzania. Kwa hata wasiogope tu. Kwa mimi nafanya kazi na kila mtu actually, kwa sababu huduma inahitajika apate kila mtu, na kwa uwezo wake. Ni bei za kawaida sana. Kwa hiyo kila mtu anaweza ka-afford tu nadhani. Kwa hiyo wasiogope waje tu kupata huduma.
Hivi mfano tangu ulipoanza kufanya kazi na Pacome hajakufungulia milango kuanza kufanya kazi na wachezaji wengine?
Wapo hata wale kwa kina nani hao, akina hao kina nani yule golikipa wa Yanga wale wote ni watu wa ukanda huko nani mali, yaani watu wanaongea lugha moja.
Djigui Diarra.
Kwa wale njoo uje kuwanyoa fresh fresh, kwa hivyo.
Okay.
Acha pengine muda usiku hatujaona picha, lakini nafanya kazi na watu.
Kuna kitu ningekuuliza lakini wewe umesema unajua Kifaransa. Ulishai kwenda pale anapoishi Pacome ukakuta wachezaji wengine wa Yanga afu wakawa wanapiga stori zao tu za mpira ambazo wewe ulikuwa unaelewa, ukawa una enjoy na unakumbuka walikuwa wanaongea nini?
Ni watoto ambao yani wao story zao, yani mimi naona vitu vingi wanaongelea habari za kwao, mambo yao yani huko huko kwao. Unajua actually ni watu ambao wanaongea story zao mara nyingi. Mara anaongelea si timu si nani.
Zamani watu walikuwa wanaona kama kazi ya ukinyozi ni kazi ya kawaida sana, yani ni kazi ambayo huwezi fanya maendeleo aina yoyote. Watu walikuwa wanahisi kama ni kazi ambazo wanafanya watu ambao labda shule pengine kupita na nini. Hiyo mentality haikuwahi kukumeza na wewe ikakupunguzia nguvu yako ya ufanyaji wa kazi?
No, unajua iko hivi. Ukitaka ufanye kazi kwamba lazima kwanza ufanye kazi, upende kazi, you know, inayokupa kipato. Yaani uamini kwamba mimi haya ndo maisha yangu. Sina maisha mengine. Actually watu, mimi kuna watu ambao ni wakubwa nimewakuta kwenye game wanafanya, lakini mpaka leo wanakwambia kazi ya kunyoa haiwezi kutoboa. Chochote unachokiweka wewe kwenye akili yako ndicho kinacho tokea. Ukifanya kumbe kazi yangu itanitoa, nitatoboa, itafanyaje? Watu wengine nchi zingine wameendelea kazi ya kunyoa, umeona? Lakini Tanzania imekuwa ni watu wachache sana ambao wanakuwa wanaamini ni watu wa kwanza kumpa wewe ni kinyozi, mtu anajificha. Lakini ni kazi ambayo kwanza ni kazi ambayo ni smart sana. Kwanza kazi ya kunyoa bwana ni kazi ya tofauti sana. Kazi ambayo inaweza kukutana na mtu yoyote. Yaani haijalishi ni nani yoyote.
Okay.
Unajua kunyoa kama kula tu kwamba ni the best needs. Kwamba kunyoa utakutana na rais, hata na nani, hata na waziri. Ambao kile kwa mtu wa kawaida sio rahisi kukutana naye. Kumuona hata tu nikamuona hata waziri hata ofisini kwake hata nani. Huwezi kukutana naye. Lakini mimi akanicheki bana, kuna mheshimiwa anataka kunyoa hapa. Nitaenda nitamnyoa na nitaweza mimi kumuelekeza bana, fanya hivi, geuza kichwa hiki. Naweza na kumwamrisha yeye mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo ni kazi ambayo
Mwanangu hiyo sauti inaingia.
unaona? Kwa hiyo endelea. Umeona? Kwa hiyo ni kazi ambayo ya tofauti sana. Ni kazi ambayo ni kazi ya connection. Unakutana na mtu yoyote kwa yani aliye na nafasi yoyote unakutana naye wewe. Unaona? Kwa hiyo ni kazi ambayo ni ya tofauti tofauti na kazi zingine. Kuna mtu amezaliwa, akakua, kaolewa, hajawahi kukutana hata na nani, hata waziri, yani live hivi au na nani. Kwa hiyo sio kazi ambayo ni ya kawaida, ni kazi ya tofauti sana. Kuna mtu kamuonaga tu rais kwenye picha hivi, unamuonaga au nani au nani. Kwa hiyo hata msanii, unaona?
Okay, yeah.
Lakini kwa kazi unaofanya wewe ukifanya vizuri, mtu atavutiwa naye kwa sababu ni huduma ambayo kila mtu anahitaji, unaona? Unaweza kumfikia mtu yoyote. Kwa hiyo ni kazi, mimi kazi yangu naipenda, ni kazi smart, inanikutanisha na watu tofauti tofauti, inanipa connections zingine. So ni kazi ambayo yani waamini kwamba ni kazi kama kazi nyingine, unaona? Kwa hiyo watu wasichukulie kazi. Kwanza ni kazi ambayo yani ni simple. Hutumii nguvu, ni akili tu kidogo Maisha yanaendelea.
Ushindani uliopo kwenye hizi saluni sasa, maana saluni nazo zimekuwa nyingi sana mjini na ushindani umekuwa mkubwa. Watu wenye majina kama wewe, kila mtu anajitapa kwa engo yake, inafanya kazi nzuri sana kuliko Msukuma. Wewe naye pia Msukuma ukikaga labda na genge yako unasema mimi nafanya kazi nzuri sana kuhusu mtu fulani. Hii competition ambayo ipo this time, hata kutajiana majina hapa. Unahisi kuna kitu chochote inaongeza kwenye kazi zenu?
Actually competition ni nzuri sababu inafanya mtu usijisahau.
Okay.
Umeona, yes, kwamba kumbuke kwamba watu wanakuja, lakini watu kujenga saluni nyingi that is not the issue. Unakuwa na saluni nyingi, saluni ziko mzee wangu zinajengwa nyingi sana, mwisho siku zinaishia kufungwa, unaona. Kwa hiyo unaweza kuwa na saluni kali nzuri, lakini mwisho siku huna trust na watu, hawakuamini watu, unaona, kwenye kazi zako. Kwa hiyo ukija kwenye competition ukijipanga vizuri, unafanya vizuri, wateja wako wengi tu, unaona. Hicho ndicho naweza kusema mimi. Competition ni nzuri, inafanya mtu ikufanyie na wewe uendelee kufanyaje kukuza biashara yako na kuexpand na kuongeza huduma tofauti tofauti.
Kitu cha mwisho ambacho labda unaweza kuambia wateja wako ni kitu gani?
Wateja yangu mimi cha kuambia, nawapenda sana tu, nawakaribisha tuendelee kusapotiana. Ya, hicho ndio cha muhimu kuambia, endelee kupeana support kwenye kazi. Ya, hicho naweza kuambia.
Kitu kingine kabisa kuambia labda watu ambao hawapendi unachokifanya.
Ya, mimi sifanyi kitu kwa sababu ya mtu.
Okay.
Kwa hiyo nafanya kwa sababu yangu mimi, baina yangu mimi na mtu anayependa kazi zangu. Kwa hiyo sifanyi kwa sababu ya mtu. Sifanyi kazi kwa sababu ya kumfurahisha mtu. Nafanya kazi kwa sababu ya uwezo wangu kufanya kazi ulipoishia hapo hapo basi. Kwa hiyo sifanyi kazi kwamba nimfurahishe fulani ataona hivi, no. Nafanya kazi kwa mapenzi yangu mimi. Kwa hiyo mi I don't care mtu mwingine akiona iko against, akiona iko hivi, madam ya kwangu anaenda basi.
Sawa, bana, tulikuwa na mmoja kati ya kinyozi ambaye alifanya kazi nzuri sana ya hivi ulimpaka kabisa na bleach eh?
Unampaka rangi, unanyoa vyote.
Okay. Ambaye alimpaka bleach Pacome, lakini pia alimnyoa. Kitu ambacho kimesababisha sisi tuje leo ni the way jinsi ambavyo zile picha zilitembea na ule muonekano. Sasa hivi Pacome kama amejirasmisha ni. Amekuwa mtu yote ukionekana umepaka bleach unaambiwa bwana wewe umepaka bleach boli unayo. Sasa sijui imetokana na nini.
Amna, basi tu ni jamaa anafanya vizuri tu bwana. Kwa hiyo
Maana naona kuna mchezaji wa timu nyingine pia juzi juzi kati alikuwa kapaka zake
wewe angalia watu wanaopaka bleach, ukiangalia hata mpira wao watu sio mbali. Muangalia hata nani kina Saka au kina nani yule alikuwaga Nigeria yule nani yule alikuwa anachezea timu gani?
na Richardson.
Napoli nani yule? Nimemsahau. Lakini angalia wanafanya vizuri.
Lakini bleach hata Moses anaweza kapaka tu.
So inategemea kapakwa na nani?
Sawa, bado mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, behind the camera. Yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna look good, tuna shine, SSP the graphics. Niwakumbushe tu kisweta ambacho nimekivaa hapa nimekitoa kwa Sharobaro wa Instagram au Sharobaro Outfit ambao duka lake linapatikana pale Magomeni kanisani, lakini pia na duka lingine ambalo linapatikana Sinza Mori. Ukienda tu pale kwa kuta wahudumu fulani hivi, wasimamizi watakwambia wewe waambie tunahitaji kitu fulani fulani alichovaa Kendrick kwenye interview fulani fulani, utapewa kwa gharama nafuu sana. Na hivi tupo katika msimu wa sikukuu, basi ndio vitu vyote itakuwa sawa na bure. Have a nice day, have a Christmas day.